Asante sana wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media kwa support ambayo mnazidi kunimegea na kumegea hichi kituo cha Kenyan Media. Rais William Ruto aliweza kuzungumza akiwa amekasirika sana upande wa Kakamega kwenye mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Malava Malulu Injendi. Bwana Malulu Injendi aliweza kuaga dunia alipokuwa anapokea matibabu. So, tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2025 ilikuwa ni siku ya kumuaga, na President Ruto wakiongozana na spika wa bunge la kitaifa wakaweza kuongoza wabunge pamoja na Wakenya ambao waliweza kufika pale kumuaga Bwana Malulu Injendi. So President Ruto ilipoweza kufika zamu yake ya kuzungumza, alisimama akiwa amejam na rusha rusha, oh sijui nye, na rusha rusha, anasema kwamba wananchi sijui wanaeneza porojo. Unajua kitu ambacho kilimkasirisha Rais Ruto, mara ya kwanza seneta wa kaunti ya Kericho alisimama kuwarai wananchi wajiandikishe kwa SHA, waache kusikiliza kila ambacho wanahabari wanawaambia kwamba SHA haifanyi kazi. Wananchi wakamwambia Aaron Cheruiyot kwamba hayo yote ambayo unatuambia eti kwamba sijui SHA nini nini yote ni uongo. Sasa hicho kitu kikamchemsha Rais Ruto, akasimama akiwa amejam. Cha kwanza, rais alianza kusema kwamba mbunge Malulu Injendi alikuwa ameugua akalazwa hospitalini. I think ilikuwa ni Aga Khan Hospital kama sijakosea. Na ada ya hospitali ilikuwa imeenda mpaka shilingi milioni 7. Rais Ruto akasema kwamba hizo milioni 7 ziliweza kulipwa zote na bima ya afya ya SHA. Kwa hivyo basi hiyo ndio sababu kuu ambayo anawaambia kwamba wananchi waweze kujiandikisha kwenye bima ya afya. Sijakataa, hata mimi ninawaambia hivi, jisajili. Jisajili. Lakini kitu ambacho kama ni kibaya lazima tukizungumzie ni kibaya. Kwa sababu gani? Hata mtoto mdogo wa class 1 anajua kwamba wabunge huwa wako na bima yao ya afya kando na ile ya wananchi. Wabunge wako na VIP care na sisi ni regular. Mbunge akiwa mgonjwa anaweza akapeperushwa kutoka hapa nchini Kenya na alipiwe na hiyo bima yao. Sisi wananchi tunaweza tukawa wagonjwa, hata hizo pesa SHA inakuwa ni vigumu kutoa. So kipindi ambapo Rais Ruto anasema eti kwamba SHA iliweza kumlipia Malulu Injendi ada ya hospitali, let me ask President Ruto hivi. Juzi tuliweza kuona, I think ilikuwa ni baby nani yule kutoka upande wa Nyandarua. Yule mtoto alikuwa mgonjwa akapeperushwa kuelekea India aende kupata matibabu. Ada ya hospitali baada ya kuweza kuponywa, by the way alipona yule mtoto, ada ya hospitali ikaenda 1.6 million. So wakaambiwa warudi hospitali ikiwa inazidi kufuatilia na bima ya afya ya SHA iwalipe pesa. Out of 1.6 million, SHA paid 20,000. Only 20,000 out of 1.6 million. Sasa kwa bahati mbaya huyu mtoto mwenye alikuwa amepona akaja nyumbani tena akapatana na maradhi mengine. Hospitali ambayo ilikuwa inamuelewa ni ile ya India. Ile hospitali ya India ikasema kwamba hawawezi tena wakamuadmit yule mtoto kabla serikali haijaweza kulipa hizi pesa zingine 1.6. Kwa bahati mbaya yule mtoto akaaga dunia. Sasa nashangaa kipindi ambapo rais anasema eti kwamba mbunge aliweza kulipiwa 7 million treatment care, ili hali kuna mtoto mwenye aliweza kuugua 1.6 million hawakulipa. He is taking Kenyans for fools. Mimi na wewe tunajua kwamba kuna difference ya mbunge na mwananchi wa kawaida. Bima ya mbunge ni tofauti, yake ni VIP, sisi ni regular. Sasa kitu hicho kiliweza kumkasirisha sana Rais Ruto, aswa Kakamega County peke yake iko na watu 1.8 million residents. Out of 1.8 million, only 580 wameweza kujiandikisha kwenye bima ya afya, wengine wote wamekataa. Sasa hicho kitu kimeweza kumkasirisha Bwana Ruto, eti oh, sijui wanahabari wanapeperusha maneno ya uongo hapa na pale. Let me ask you, tunadanganya?
Mumesikia hapa mama akisema bili ya hospitali ya huyu shujaa amelala hapa ilifika milioni 9 plus. Kama tungekuwa tunakuja hapa kufanya harambee ya kuchangia Malulu kwenda kulipa bili hospitali, si tungehangaika ajabu? Lakini amelipiwa na bima ya afya. Na ndio mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, vile nawauliza Wakenya wengine. Hapa Kakamega watu wamejisajili ni 580,000 kati ya watu 1,800,000. Out of 1.8 million people in Kakamega County, only 580 have registered. Bado kuna watu 1,300,000 ambao hawajajisajili. Na hawa ambao hawajajisajili ndio wanaongea. Wanaongea. Sasa wewe mtu ya Kakamega, please, nakuomba. Tunaelewana jameni? Mimi nataka kwanza Kakamega ipate kila mtu ajisajili, kwa sababu mpango yetu ni kwamba vile Malulu amelipiwa bili ya hospitali ya milioni 9 na bima ya afya, pia na wewe mwananchi wa kawaida, pia na wewe tunataka ukiwa mgonjwa siku moja, pia bima ya afya ya serikali ikulipie vile tumelipia Malulu Injendi.
By the way, sometimes we need to tell President Ruto the pure truth. Yaani huwa anatupeleka sana, anatuchukulia kama watu ambao hatujaenda shule. Mbunge yuko na treatment care yake ambayo iko VIP. Sisi yetu iko regular. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So President Ruto anapaswa kuweza kuambiwa ukweli kwamba hapa bwana umeweza kutudanganya. Sasa mara ameanza kuwekea wanahabari, sijui wanaenesha habari za upotovu, sijui SHA ni mbaya, sijui nini. Sasa kama kitu ni kibaya, ni kibaya. Kama kitu ni kizuri, kitazungumziwa kwamba ni kizuri. Mfano, nimeweza kuona Rais Ruto akitupilia mbali ripoti ya mkaguzi wa bajeti, yani mkaguzi wa hesabu za serikali Nancy Gathungu. You know, mkaguzi wa hesabu za serikali ni Auditor General. Mwenye kazi yake anaangalia kwenye, ameketi tu kwa ofisi, anafuatilia kitu ambacho kinaitwa ledgers. Kwa wale ambao mliweza kufanya business, I think na hata agriculture iko na ledgers. Anafuatilia ledgers. Hii 10 bob iliweza kununua kalamu, receipt yake ndio hii hapa. 50 bob ikaweza kununua nini? Kitabu. 100,000 ikaweza kununua simu ya iPhone. Afuatilie aone iwapo hizo pesa ambazo zinasemekana kwamba ziliweza kutumika ni za kweli. Sasa Nancy Gathungu, mkaguzi wa hesabu za serikali, akaja akatuambia juzi tu, hata haijapita hata wiki mbili, akatuambia kwamba serikali ilitumia shilingi bilioni 104 kuweza kununua mtambo wa SHA. Jana Jumatatu tena Nancy Gathungu akaweza kusema kwamba serikali itaenda kulipa zaidi ya shilingi bilioni 104 na zitafika shilingi bilioni 111 ili kuweza kupata ule mtambo wa SHA kikamilifu. Sasa Bwana Ruto anasimama kwenye mazishi upande wa Kakamega akisema kwamba oh, sijui Nancy Gathungu anaeneza habari potovu, serikali sijui iweze kutumia shilingi bilioni 104 kuweza kununua SHA. Let me ask you, between the controller of budget and Ruto, whom should you trust?
Okay, between the auditor, not the controller, between the Auditor General and President Ruto, whom should you trust? Auditor General yeye ndiye ako na matumizi yote ya serikali. Bwana Ruto ameweza kuona Wakenya wamekasirika, maybe anataka kufunika hiyo story. So between Nancy Gathungu ambaye ni Auditor General na President Ruto, utaamini nani?
Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. These are brokers. Oh, iko sijui iko shida. Hata niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Kwani wanaona sisi ni watu wazimu? Hakuna senti ya serikali itatumiwa kulipa system yeyote. We have, because we want to sort out the problem of fraud of the past. Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen.
Let me ask you, ladies and gentlemen. Kipindi ambapo Rais Ruto anasema eti kwamba Nancy Gathungu aliweza kuwadanganya wananchi kwamba serikali iliweza kutumia shilingi bilioni 104 kununua mtambo wa SHA, eti kwamba serikali haiwezi ikatumia hata ndururu. Let me ask you, do you remember President Ruto akiwaambia wananchi kwamba Adani ni mzuri, oh, sijui Adani itakuja kufanya maendeleo ambayo ni mazuri? Ni kitu gani basi ilifanya Ruto akatupilia mbali Adani kama ilikuwa ni mzuri? Eh? What happened? I'm asking you. Ni nini kilitendeka? So, ladies and gentlemen, Wakenya wameweza kusema hivi. Kuna Mkenya mwenye anaitwa Marshal Lucas Obado akasema kwamba someone to tag for me Senator Moses Otieno Kajwang. Nasikia? Someone to tag for me Senator Moses Kajwang. Akasema hivi, this is the guy you were defending a few hours ago. Don't ever try to sanitize William Ruto. He will embarrass you badly. The president knows everything is happening. He signs those deals. Yani imagine President Ruto aliweza kusign deal ya kuachilia shilingi bilioni 104 kununua mtambo wa SHA. Sasa hivi anawadanganya Wakenya akidhani kwamba sisi ni wajinga, akiwaambia kwamba serikali haiwezi kutumia hata shilingi. Alafu utapata maseneta wengine na wabunge wa chama cha ODM wanamtetea eti Ruto 10 bila break. Hatujakataa, hiyo ni demokrasia yao, lakini wacha waangalie mtu ambaye wanatetea. Ni mtu ambaye anaweza akawaibisha vibaya sana. Maoni ya mwisho kutoka kwake John Gitau akasema kwamba just as you tried same nonsense with Adani at the airport, Bwana Kasongo, you were able to sneak in Adani SHIF energy sector procurement process, aka single sourcing, is the biggest source of corruption, of scandals. And yes, from Adani to housing contractors and material supply, this is the biggest scandal in your two most important project. Currently in Kenya, there is no worse disease than William Ruto. So unasikia Wakenya wengi wanaamini kwamba Bwana Ruto anatudanganya. Na mimi ndio maana nakuuliza hivi, between President Ruto na Auditor General wa hesabu za serikali Nancy Gathungu mwenye aliweza kusema kwamba serikali iliweza kutumia bilioni 104 na tena itaenda kuongeza zingine 7 juu zifike shilingi bilioni 111 wapate bima ya afya, mtambo wa bima ya afya. Na Gachagua mwenye aliweza kusema kwamba serikali imetumia shilingi bilioni 400 kununua mtambo wa SHA. Na Bwana Ruto, utaamini nani? Je, utaamini Gachagua na Nancy Gathungu wakiwa pamoja kwa sababu waliweza kuexpose serikali ilitumia shilingi bilioni 104? Ama utaamini William Ruto mwenye ameweza kukataa kwamba serikali haikutumia hizo shilingi bilioni 104? Sasa chaguo ni lako.
Mambo ni mawili, na kati ya hayo mambo mawili uchague moja la kulifanyia kazi. Waamini President Ruto mwenye anawaambia kwamba hawakutumia shilingi bilioni 104, ama uweza kuamini Gachagua na Nancy Gathungu mwenye aliweza kusema kwamba serikali imetumia shilingi bilioni 104. So ninaomba niweze kupata wazo lako mpenzi mtazamaji kupitia kwa kitengo cha commenting section. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.